Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi. Thumma salatu wassalam ala rasulillahi habibuna Mustafa Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'du, fa inna ahsana alhadithi kalamullah wa khairil huda huda nabiyuna Mustafa Muhammadun sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin fi ddini bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi nnar. Amma ba'du, ma'ashara said, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sifa kamilifu zimstahiki Allah azza wa jal, yeye peke yake ambaye hana mshirika katika yale ambayo anayofanya. Rahma na amani zimwendee mbora wa viumbe mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumekutana tena katika Shamsuddin TV. Kwa siku ya leo tutakwenda kuzungumzia jambo ambalo ni la muhimu katika Uislamu, jambo ambalo kama halipo katika maisha ya Muislamu basi Uislamu wake si wa sawa na wala Uislamu wake hautakaa sawa kwenye maisha yake kamwe. Na jambo lenyewe ni as-salah. Sala, sala, sala. Faya subhanallah, sala ambayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kaweka wazi katika mafunzo yake mbalimbali ya kwamba al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah, tofauti ambao kwamba upo baina yetu sisi Waislamu na wale ambao si Waislamu ni sala. Faman tarakaha, Muislam ambaye atakayeacha hii sala faqad kafar, basi huyu amekwisha kufuru. Ya subhanallah, sala jambo ambalo alikuwa Mtume alayhi salatu wassalam akiliingia yeye kumwambia Bilal ibn Rabah, arihna biha ya Bilal, ya Bilal, tupe maraha. Ilikuwa ni jambo ambalo linampatia raha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa kama jaa fi athar, kama ilivyokuja katika athar, katika hadith, Mtume alayhi salatu wassalam kana idha hazabahu al-amr, ilikuwa Mtume alayhi salatu wassalam akipatwa na jambo ambalo limemuumiza, limemsumbua katika maisha yake, basi anakimbilia katika sala. Sala ambayo Mtume alayhi salatu wassalam akasema katika hadithi ya kwamba waju'ilat qurratu aini fi salah, na nikapewa na Allah, nikajaliwa kupewa na Mwenyezi Mungu ya kwamba kiburudisho cha macho ni sala. Hii sala ambayo tunayosema ni jambo ambalo la kipekee ambalo kwamba ni sila, ni connection baina yako wewe Muislam na Allah azza wa jalla. Sala ambayo kwamba ndilo jambo la kipekee limefaradhishwa, Allahu akbar, fawqa sab'a samawat, huko juu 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 zaidi. Mtume alayhi salatu wasalam akipanda akazidi mbingu saba, akapanda Mtume alayhi salatu wasalam akafika katika Sidratul Muntaha, huko ndiko ambako sala ikafaradhishwa. Angalia katika nguzo zote za Uislamu, sala tu ndiyo nguzo ambayo Mtume alayhi salatu wasalam akaipandia. Ushahidi wa kuonyesha kwamba jambo ambalo linakuja kuunganisha uhusiano wa mwanadamu na Mola wake ni sala. Subhanallah. Kama huna sala, fahamu ya kwamba uhusiano wako wewe na Allah uko pabaya sana, na ni uhusiano ambao ni mbovu mbovu tena sana. Na ndio maana wanawazuoni wakajalia mambo masita, mambo masita ambayo kwamba Muislam akiyafanya, akijalia mambo haya yakawepo katika sala yake, basi sala hii itafikia na huenda insha Allah ikawa ni katika ile sala ambayo kwamba Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akisali na akipendezesha nayo sallallahu alayhi wasallam. Jambo la kwanza ambalo wanazuoni wamelitaja ambalo lapaswa liwepo katika sala ambayo kwamba ili iwe ni sala ambayo Allah aweze kuifurahia na kuipenda, hudhurul qalb, moyo uhudhurie wakati unasali. Subhanallah, jambo hili Waislamu ni jambo likubwa sana. Jambo la kuhudhurisha moyo wakati unasali ni jambo adhim jiddan, likubwa sana. Angalia walivyoelewa hii sala wale waliotangulia, waliosoma katika namna ambavyo Mtume alayhi salatu wasallam alipokuwa akisali, wakasoma masahaba walipokuwa akisali, na wao vile vile masalafu na salih, Akasema mmoja katika masalafu salih ya kwamba idha qumtu ila salah, wakati nikisimama kusali, nikielekea kusali, ya kwamba ja'alat, najalia alkaaba baina yadai au baina ainai, najalia yakana kwamba alkaaba iko mbele yangu ya macho yangu, naiangalia alkaaba. Na vile vile wasirat tahta qadamai, ni kama vile sirat mustaqim, njia ambayo kila mmoja ataipita, ambayo kwamba ndio uzi ambao utakaounganisha kwa kutoa uliko kwa kupeleka katika pepo ya Allah azza wa jalla, ukianguka ni motoni. Sasa anasema huyu mwanazuoni katika masalafu salih ya kwamba akisimama kusali anajalia alkaaba mbele ya macho yake na siratul mustaqim tahta qadamai, chini ya miguu yake. Vile vile akasema kwamba waljannatu an shimali, na pepo kuliani kwangu, wannar an yasari, na moto wa jahannam kusotoni kwangu, wa malakul maut khalfi yunadini, na malakul maut yuko nyuma yangu ananiita, anamwambia kwamba hadha akhir salati, hii ni sala yako ya mwisho, sali kama vile ni sala yako ya mwisho. Subhanallah, angalia haya mambo ambayo kwamba vipi alivyoyajalia huyu sahaba Mtume alayhi salatu wasalam, ili moyo wake uwepo pale pale wakati anasali. Anajalia kwamba Alkaaba, anaiona Alkaaba mbele yako. Subhanallah, utakapoona Alkaaba kwa mara ya kwanza, macho hawezi kutoka isipokuwa atabaki anaangalia Alkaaba, na vile vile anahisi ya kwamba yupo chini yake, anapitia katika sirat, bimaana anakuwa yuko mutanabihan jiddan, anakuwa yuko anatulia ili sala yake iweze kuwa vizuri, na vile vile anasali sala yake kana kwamba kulia kwake kuna pepo. Na ndio maana Mtume akasema katika hadithi ya kwamba hii sala idha saluhat, ikiwa sawa sala yako, salaha al-amalu kullu, matendo yako yote yanakuwa sawa, unaingia peponi. Na sala hii idha fasadat fasada al-amalu kullu, matendo yako yote fasadat, yote yanaharibika. Kwa hivyo unaingia wapi? Motoni. Subhanallah. Na anajalia kwamba kana kwamba malakul maut yuko nyuma yake anamwita, na wewe hii ni sala yako ya mwisho. Na ni kama yale maneno Mtume alayhi salatu wasalam aliyotufundisha katika hadithi ya kwamba ukisali sali kama vile sala yako ni ya mwisho, salatu muaddi, iwe ni sala yako ya mwisho kabisa, sala ya mwisho. Imagine ukisali kama kwamba hii ni sala yangu ya mwisho, utasali vipi? Kwa hivyo hili ni jambo la kwanza ambalo Muislam analitengeneza ili liwepo katika moyo wako, hudhurul qalb, moyo uwe pale wakati unasimama kusali. Hilo ni jambo la kwanza. Na jambo la pili ambalo wanazuoni wakalitaja kwamba ni istisharu luquf baina yaday llah. Muislam uhisi ya kwamba unasimama mbele ya Allah, uhisi kana kwamba unasimama mbele ya nani? Ya Allah. Na haya maneno wanazuoni wakanukulu sawa na hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam aliposema kwamba idha qama ahadukum yusalli, atakaposimama mmoja wenu anaswali, fa innama, basi afahamu ya kwamba anasimama mbele ya Allah, yunaji rabbah, ni kana kwamba anaongea na Allah azza wa jalla. Basi akasema Mtume ya kwamba falyanzur ahadukum man yunaji, basi mmoja wenu atizame anaongea na nani. Subhanallah, unasimama mbele ya Allah, unaongea na Allah, mfalme wa kila kitu, wa mbingu na ardhi, Mola wako. Angalia, ukiitwa kwa rais, ukiitwa kwa ministri, kwa mtu yote ambaye kwamba unampatia cheo, akikuita unapokwenda, basi lillah, kwa Allah mathalul a'la, mfano ni mkubwa zaidi wa Allah azza wa jalla. Na ndio maana baadhi ya wanachuoni wakasema kwamba, na ndio maana kuna hikma kubwa wakati tunasali tunasema Allahu akbar, subhanallah, Allahu akbar, yani unahakikisha unaiweka taakid ya kwamba Allah ni mkubwa kuliko kila kitu. Na neno hili Allahu akbar katika sala linarudiliwa mara zote isipokuwa tu mara mbili, samia Allahu liman hamida na kutoa salamu tu. Sehemu zote za sala unarudia Allahu akbar, Allahu akbar, Allah ni mkubwa, Allah ni mkubwa, Allah ni mkubwa, Allah ni mkubwa, ili nafsi yako saa zingine ihisi ya kwamba unasimama mbele ya Allah azza wa jalla, unasimama mbele ya nani? Ya Allah azza wa jalla. Alikuwa Hasan al-Basri akitawadha, mwili wake unabadilika, mwili unabadilika. Akaulizwa, malak ya Imam, nini kimekupata? Akawaambia kwamba hivi nyinyi kweli hamjui, hamfahamu ala qudra Ukubwa wa yule ambaye kwamba anakwenda kusimama mbele yake ni nani? Allah azza wa jalla. Anakwenda kusimama mbele yake Allah azza wa jalla, anakwenda kusimama mbele yake nani? Allah azza wa jalla. Waqila kadhalik, ikasema vile vile kwa wale ambao waliosoma kisa cha Sheikh Islam Ibn Taymiyyah, wakana alikuwa Sheikh Islam Ibn Taymiyyah idha kabbara fi salati, akisema Allahu akbar, hili neno tu akisema Allahu akbar fi salatihi lankhala qalbak, moyo wako unaweza ukatoka kutokamana na kwamba ule utulivu na unyenyekevu na namna ambavyo amesema neno Allahu akbar katika sala. Kwa nini? Istisharu alwuquf baina yaday Allah, kuhisi ya kwamba anasimama mbele ya Allah, kuhisi ya kwamba sasa hivi unasimama mbele ya Allah azza wa jalla, Mola wa viumbe vyote. Huyo ndio ambaye kwamba sasa hivi unasimama mbele yake na unaanza kuongea naye. Allahu akbar, Allahu akbar. Huyo ni Allah azza wa jalla ambaye unasimama mbele yake. Jambo hilo ni jambo la pili ambalo kwamba Muislamu anajaribu kulitengeneza ili sala yako iweze kupendeza zaidi. Na jambo la tatu ambalo wanachuoni wakalitaja ili sala yako iweze kuwa ni sala nzuri zaidi, alfahmu watadabbur, kuwa na ufahamu wa sala yako na kuwa na mazingatio. Jambo la kwanza ni alfahamu, kuelewa unasali kitu gani, kuelewa ukisema subhana rabbiyal azim unasema nini, ukisema subhana rabbiyal a'la unasema nini, ukisema attahiyatu lillahi wassalawatu unasema nini. Fahamu hayo. Baada ya kwamba umeyafahamu, atadabbur, mazingatio. Sasa unaleta mazingatio, unaleta mazingatio katika kila nukta ambayo kwamba unaileta. Na ndio maana saa zingine alikuwa Mtume alayhi salatu wassalam akisimama na kusoma Qur'an na akisali. Mama Aisha radhiallahu anha amekuja watu kumuuliza kuwasifia sala ya Mtume alivyokuwa akisali nyumbani kwake. Mama Aisha radhiallahu anha akiwaeleza akiwaambia kwamba na wala usiulize ule uzuri wa rukuu ambayo Mtume alikuwa akirukuu, na usiulize uzuri wa sijda ambayo kwamba Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa akisujudu. Ilikuwa ni uzuri zaidi, sala imetulia sallallahu alaihi wasallam. Na si hivyo tu, masahaba wote walivyokuwa alaka yao na sala. Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo kwamba Muislamu alitengeneza na kuwa lipo alfahamu wa tadabbur, kufahamu unayoyasema ni mambo gani na yale ambayo unakusudia ni kitu gani, unatadabbur. Na ndio maana Mtume alikuwa akisali kama alivyoeleza Ibn Abbas ya kwamba alikuwa Mtume alayhi salatu wassalam moja ya masiku amesali katika kisimamo cha usiku akasoma takriban juzu 5. Mtume alayhi salatu wassalam akaanza Al-Baqara, akaja An-Nisa, Ali Imran akasoma Mtume alayhi salatu wassalam. Baada ya hapo Ibn Mas'ud anasema kwamba ilikuwa Mtume akisoma aya ambayo kwamba ina mambo ya moto, Mtume alayhi salatu wassalam anamwomba Mwenyezi Mungu amkinge naye. Akisoma aya ambayo ina mambo ya pepo, Mtume alayhi salatu wassalam anamwomba Allah azza wa jalla aweze kumtia katika watu wa peponi. Kwa hivyo unaona kwamba kule kuelewa na kufahamu panapatikana mazingatio ya sala yako. Hapa panatengeneza jambo la khushu, utulivu katika nafsi, na ile tumekisha litaja, nafsi natulia maadamu unaelewa unachokisema ni kitu gani na unakuwa unafahamu na kile unachokisema, hapa unakwenda kupatia vizuri sala yako zaidi na zaidi. Na jambo lingine ambalo kwamba wanazuoni wamelitaja, jambo lenyewe ni alkhawf, kuwa na uoga. Huenda sala hii, sala ninayoisali huenda isikubaliwe. Allahu akbar. Na Ibn Qayyim al-Jawzi akasema kwamba yusalli ar-rajul bijanibi ar-rajul ma baina salatayhima kama baina as-samai wal ard, mtu anaweza kusali na mwenzake amesali pembeni yake, lakini watu hao wawili sala zao ni tofauti, utofauti wa sawasawa na mbingu na ardhi. Manake mmoja amesali sala yake kwa utulivu, mwingine hata hayupo katika sala, yuko mbali, anawaza kila kitu katika sala yake, kila kitu kingi anawaza, hajui amefikia wapi, hajui atasema nini, yani uko mbali, baid jiddan, baid jiddan. Na haya maneno Mtume alayhi salatu wassalam akasema katika hadithi ya kwamba mmoja wetu anaweza akasali walaysa lahu fi salati illa niswa, mtu anaweza kusali katika sala isipokuwa akatoka na nusu ya sala, nusu 5 sur 10. Mwingine Mtume alayhi salatu wasallam akasema kwamba illa ushruha, ukapata 1 sur 10, illa tis'uha, ukapata 1 neuvième, illa thumunuha, 1 huitième, subuha, sudusuha, khumsuha, rubuha, thuluthuha.
Subhanallah, hivyo watu wakaenda wana zidiana ujira katika sala. Yani hivyo tunasali safa moja, lakini huyu amepata hizi katika sala na mwingine, Mwenyezi Mungu atulinde, anapata zero katika sala, sifuri, zero kabisa. Amesimama tu anasali, anarukuu, anasujudu, anatoka, anatoka. Kwa nini? Na ndio maana saa nyingine Mtume alayhi salatu wassalam, ukitizama hadithi ambayo ni mashhur, yule jamaa alipoingia, alhadithi inda Abi Huraira fi sahihain, alipoingia akasali baada kumaliza kusali akamtolea salamu Mtume. Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia kwamba irji fasalli fa innaka lam tusalli, rudia usali, hakika wewe hakusali. Vipi tena? Amesimama na amerukuu na amesujudu vizuri tu, lakini Mtume akamwambia kwamba rudia usali, hakika wewe hujasali. Kwa nini? Sala yake imekosa jambo la utulivu, nafsi kila kiungo kiweze kutulia. Unasimama vizuri, unatulia, unaleta takbira, unatulia, rukuu unatulia, rukuu inatulia, unatoka katika rukuu unatulia, katika sijda unatulia. Kila sehemu katika sala panaomba utulivu. Ukikosekana sala yako haipo, sala yako haipo. Sahaya Muislamu anakuwa nayo alkhawf, anakuwa na uoga huenda sala yake isikubaliwe. Warajaa, na vile vile baada ya kwamba una hofu, unakuwa unataraji kwamba hii sala nikiisali vizuri Allah atanipokea nayo, nikisali vizuri hii sala itakuwa ni sababu yangu mimi kuingia peponi, nikisali vizuri hii sala Allah atajalia hii sala iweze kuja kunitetea siku ya Kiyama. As-sala, as-sala, sala, unakuwa na hofu na raja, una hofu na unataraji kwamba hii sala ikipita vizuri, basi sala hii itakwenda kunitetea mbele yake Allah azza wa jalla. Na jambo la sita la mwisho ambalo wanazuoni wamelitaja vile vile, alhaya, kuwa na haya. Subhanallah, unakuwa na haya, taqif inda man, inda Allah azza wa jalla, kuona kwamba unasimama mbele ya Allah azza wa jalla, walakin nafsi yako haipo. Huo ni haya Muislamu, ya kwamba unasimama unaongea na Mola wako. Tazama tu wewe mfano wa kawaida katika maisha, unapokuwa unaongea na mtu mkubwa, saa zingine labda unazubalia simu, unaongea na mtu ni kawaida, hata ni kawaida wewe mwenyewe mtu akija akakuzungumzisha, unaona anasubalia simu, anasubalia kila, uweze ukafurahia. Vipi kuhusu Allah azza wa jalla? Je, sasa unasimama mbele yake athna tusalli, unazubaa, fikra ziko mbali. Huo ni haya. Lazima haya iwepo wakati unasali, uwe na haya kwamba hapa unasimama mbele ya Allah azza wa jalla, hapa unaongea na Allah azza wa jalla. Hii ni sala ambayo tunaizungumzia Waislamu, jambo ambalo likiwa sawa mambo yako yote yatakuwa sawa, mambo yako yote yatakuwa sawa yote. Hakuna matatizo ambayo kwamba Muislamu anayapitia katika maisha yake isipokuwa sala ni ufunguo, isipokuwa sala ni ufumbuzi wa kila matatizo yako Muislamu. Katika maisha ambayo Muislamu anayasali, anayoyapitia yemo katika maisha yake kila siku nini? Takriban mambo manne katika ibada mbalimbali. Hizi ni ibada ambazo kila umoja katika maisha ya kila siku atapitia. Kuna sala, kuna kusoma Qur'an, kuna adhkar. Haya ni mambo ambayo kwamba yapo kila mmoja wetu, walakin sala inajumlisha kila kitu. Ukisali utaleta Qur'an, ukisali utaleta adhkar, ukisali utaleta dua. Subhanallah, sala inakusanya mambo yote haya. Hizi ni ibada nne ambazo kwa siku zinapatikana, lakini sala imezijumulisha zote. Kwa hivyo sala ni jambo ambalo linakuja kuongeza uhusiano wako wewe na Allah azza wa jalla, na ndio maana Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah akasema kwamba idha aradta an ta'rif hadh al-islam fi qalbik, ukitaka kujua cheo cha Uislamu katika moyo wako wewe Muislamu, ukitaka kujua ukubwa wa Uislamu katika moyo wako wewe Muislamu, fanzur salatika ala qalbik, tizama sala yako katika moyo wako. Imana ukiona kama sala yako wewe katika nafsi yako ina kipasenti ndogo, basi ni hivyo hivyo Uislamu wako wewe ni mdogo sana, ni mdogo sana. Kwa sababu gani? Hauna jambo ambalo kwamba linakuja kuunganisha uhusiano wa Allah na wewe, ni sala, sala ambayo Rasulullah ameipandia mbinguni. Subhanallah, ikiwa sawa hii sala, mambo yako yote Allah azza wa jalla atakuwekea sawa. Na subhanallah, tizama yoyote ambayo kwamba amefaulu hapa duniani na akhira, isipokuwa amefaulu kwa sala, na yoyote ambaye amefeli Fi dunya wal akhirah, isipokuwa uvivu wake wa sala. Kwa hiyo tutazama yote ambaye ana matatizo, ana mashida mbalimbali. Hapa nazungumzia yale ambayo kwamba mwanadamu anakosa pa kukimbilia, anakosa afanye nini. Muulize uhusiano wako wake na sala uko vipi? Kwa hivyo sala ni jambo ambalo kwamba likiwepo katika haya maisha yetu ya kila siku vizuri ipasavyo, subhanallah, umefungua ufunguo mkubwa baina yako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tumuombe Allah tujalie hii sala tunayoisali tuweze kuisali ipasavyo, kama yuhibbu rabbuna wa yardah, kama anavyoipenda na anavyoridhia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.